Amen. Bwana asifiwe. Wapendwa, nawakaribisha katika ushirika wa jioni ya leo, na ni siku njema ambayo Bwana ameiandaa ili tukaweze kusikiza kutoka kwake. Nataka tuombe. Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunakuinua kwa sababu wewe ni Bwana. Tunataka kukupa sifa na utukufu kwa ajili unastahili. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Kwa umbali huu umekuwa Ebeneza ndani ya maisha yetu, na hivyo hatuna lingine ila kukushukuru na kukuinua na kukaribisha katika ushirika huu wa siku ya leo, kwamba tunaposhiriki neno hili Bwana, ukanene na nafsi zetu, ukaituinue kutoka utukufu mmoja hadi mwingine, na mwishowe tutakuwa na sababu ya kukuinua. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Wapendwa, karibu sana katika sehemu hii ya neno, na leo ni Bwana angependa kushiriki nasi kuhusiana na kichwa hiki, kustawi wakati wa majaribu. Kustawi wakati wa majaribu. Mkristo katika njia zake na Mungu, mara nyingi yeye ufaulu mahali ambapo kunaonekana hakuna kufaulu. Na utakapofuatilia hadithi nyingi za Biblia, hasa kama wana wa Israeli, walikuwa Bwana anawasaidia kufaulu na kustawi wakati mambo ni magumu. Hivyo jioni ya leo wapendwa, Bwana anataka tubadilishe nia yetu na tuanze kuangalia majaribu katika nia tofauti. Mara nyingi mwanadamu anapojaribiwa, mwanadamu anapopatwa na dhiki na mambo magumu, yeye kawaida yake ni kukata tamaa. Lakini kuna kitu Bwana anataka jioni ya leo tujifundishe. Mungu wetu anasema hivi kwamba wakati inaonekana mambo ni magumu, hapo ndipo yeye huwa anadhihirika. Na ni vizuri tukakuwe tayari kustawi hata wakati huu ambao tunapitia mambo magumu. Na nataka tusome kitabu mistari kadhaa katika kitabu cha Mwanzo. Tunasoma Mwanzo mlango wa 39 kuanzia mstari wa kwanza tutasoma hadi mstari wa 6. Na Biblia inasema hivi, najua ni hadithi ambayo tunaijua. Biblia inasema, basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mikononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Mstari wa pili, Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Mmisri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mikononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Baraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. 6. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu. Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri. Wapendwa, kuna kitu tunajifundisha katika hadithi hii kwamba ijapo Yusufu ameuzwa na ndugu zake, na sisi wote tunafahamu taarifa hizo, aliuzwa kule Misri, lakini yule aliyemnunua kama mtumwa akamuweka kwake kama msimamizi wa mali yake. Nataka tujifundishe kitu mahali hapa kwamba Yusufu alikuwa ni mtumwa, lakini katika utumwa wake ananawiri. Yusufu alikuwa ameuzwa, lakini katika kuuzwa kwake yeye anastawi. Hivyo Bwana ananena na maisha yetu jioni ya leo kwamba Bwana anaweza andaa njia ya kukustawi Hata wakati uko katika majaribu, wakati uko katika dhiki, hiyo ni nafasi nzuri ya kumwegemea Bwana, kwa sababu hapo ndipo atakapoonekana ndani ya maisha yako. Yusufu alikuwa ni mtumwa, lakini utumwa wake haukuwa utumwa wa kufungiwa, haukuwa utumwa ambao ni wa kuteswa, lakini katika utumwa wake Bwana aliandamana pamoja naye. Unajua, mtu yeyote ambaye ana mbegu ya Bwana, mara nyingi Bwana anamtafuta tafuta kokote aliko na kumbariki. Haijalishi kwamba yeye ni mtumwa, haijalishi kwamba yeye ameuzwa katika nchi ambayo si nchi yake, haijalishi kama ako katika nchi ya utumwa, haijalishi kama hayuko katika maeneo alipozaliwa, lakini katika hali ile ambayo Bwana amempa, Bwana bado anaendelea kumbariki na kumfanya nawiri na kustawi. Hivyo ni vizuri kujua kwamba wakati tunapitia mambo magumu, inaweza kuwa ni nafasi nzuri ambayo Bwana ameandaa ili atufanye tustawi. Lakini watu wengi wanakata tamaa wanapopitia changamoto ya aina yoyote. Lakini jioni ya leo nataka kukutia moyo kwamba wakati mwingine Bwana anaonekana wakati wa dhiki. Wakati mwingine Bwana anaonekana wakati tuko katika majaribu. Wakati mwingine wakati tunafikiria Bwana ako mbali nasi, hapo ndipo Bwana ako tayari kutubariki. Hivyo wapendwa, ni vizuri kujitia nguvu katika Bwana. Ni vizuri kutembea katika mahusiano ya Mungu ili tusije tukamuondokea Mungu huyu, kwamba hata kama mambo yatakuwa magumu namna gani, ni vizuri wewe ukajitie nguvu katika Mungu, kwa sababu Mungu huyu atakuwezesha. Yeye ataonekana wakati wewe uko chini. Unajua Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza 1:27, na ningependa tusome pale. Wakorintho wa kwanza 1:27. Biblia inasema hivi kwamba bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaaibishe wenye hekima. Na tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Na tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na ili vidharauliwe na vidharauliwavyo, naam vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko. Mwenye mwili awaye yeyote asije akajisifu mbele za Mungu. Wapendwa, Bwana anatubariki wakati tuko chini. Bwana huonekana na kustawi watu wakati hawaonyeshi dalili ya kustawi. Na hapa anasema kwamba amevichagua vyombo vilivyo dhaifu ili aviaibishe vyenye nguvu. Sijui ni hali gani unapitia jioni ya leo, lakini wakati unasikia uko chini, hapo ndipo Bwana ataonekana ndani ya maisha yako. Ni kuendelea tu kumwamini Bwana kwa sababu yeye ako tayari kukutumia katika udhaifu wako. Jinsi vile umepungukiwa na watu wanakuona kwamba hauwezi, jinsi vile umepungukiwa na dunia inaona kwamba wewe hauwezi lolote, wewe ndiwe sasa candidate mzuri ambaye Bwana anataka kutumia, kwa sababu neno la Mungu haliwezi kwenda kinyume na jinsi vile imeandikwa, na Bwana hawezi kwenda kinyume na neno lake. Na anasema kwamba wakati watu wako chini, hapo ndipo anataka ajidhihirishe, ili isikuwe yeyote atakaye jipiga kifua na kusema ni kwa sababu ya uwezo wake. Hivyo wapendwa, jioni ya leo nataka uanze kumwamini huyu Mungu wakati uko chini, wakati mambo ni magumu. Hapo ndipo tunastahili kumkimbilia Bwana kwa sababu anaweza mambo yote. Nataka tuanze kujitia nguvu katika njia hii ya Ukristo. Watu wengi wameenda wakipata changamoto nyingi wanajiondoa katika safari na wanaona kama hawawezi. Na watu wengi wameona kama hawatastawi na wanangoja wakati mzuri ambapo mambo yatakuwa shwari na hali zote zitakuwa zinawasaidia kustawi. Lakini jioni ya leo lazima tubadilishe nia, lazima tubadilishe mawazo yetu, kwa sababu Mungu anakuja kwa wakati ambao ni wake, na wakati wa Mungu ndio ulio bora. Kwamba Bwana, ijapo kwamba dalili inawezaonyesha si wakati wa kustawi, lakini Bwana akionekana wewe utastawi. Kwamba dalili inaonyesha kwamba si wakati wa kutajirika. Leo hii kila mtu analia kwamba fedha haziko na uchumi umesimama. Lakini nataka kujulisha kwamba Mungu wetu anaweza kukufanya tajiri hata wakati wa corona.
Mungu wetu anaweza kukutajirisha wakati watu wengine wanafilisika. Wakati uchumi wa nchi unasambaratika, Bwana akiwa amekusudia kukubariki, Bwana haenendi na hiyo. Yeye atakubariki tu jinsi vile ulivyo. Ni mradi tu umwamini yeye na uendelee kumtegemea. Nataka tusome pia Wakorintho wa pili mlango wa kwanza mstari wa 6. Wakorintho wa pili mlango wa kwanza tunasoma mstari wa 6. Biblia inasema hivi, tunapoendelea hapo kuanzia mstari wa 6 inasema, kama ushuhuda wa Kristo ulivyothibitika kwenu, hata hamukupungukiwa na karama yeyote, mkimtazamia sana kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye atawathibitisha hata mwisho, ili msilaumiwe siku ile ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu ni mwaminifu, ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa mwanaye Yesu Kristo, migawanyiko mwanaye Yesu Kristo. Basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali muhitimu katika nia moja na shauri moja. Paulo anawashauri wa Korintho na anawaambia kwamba Mungu huyu ambaye aliwaita, Mungu huyu ambaye aliwaita mkiwa bure, mkiwa watu ambao hamkubaliki, kwamba ni vizuri kudumu ndani yake, kwa sababu katika ushirika naye Yesu Kristo kuna kustawi na kufaulu. Na Bwana atusaidie, kwa sababu wengi wetu tumesahau mahali ambapo tuliitwa. Tulikuwa katika dhiki na kuteseka, tulikuwa katika kukosa tumaini, lakini Bwana alipotuingiza katika ufalme wake, ni vizuri kujitia nguvu katika ufalme huu. Hapa si kwamba mambo yatakuwa mazuri jinsi vile umekusudia, lakini hapa Paulo anawatia nguvu hawa wa Korintho na anawaambia kwamba mkawe na nia moja na mkawe na nia ambayo ilikuwa naye Kristo, tukadumu pamoja katika umoja ambao unatokana na Kristo. Kwa sababu watu walipoanza kuona changamoto nyingi katika uokovu, watu walipoanza kuona shida nyingi katika njia hii ya uokovu, wengine wakaanza kujiondoa. Lakini yeye anasema hivi kwamba yeye aliyetuita alikuwa na makusudi mema, na hivyo tudumu katika yeye kwa sababu amekusudia kutustawi. Sisi Bwana amekusudia kwamba tukastawi katika mambo yote, iwe katika mali, iwe katika hekima, iwe katika maisha na afya. Bwana amekusudia kwamba tukastawi. Na hivyo ni vizuri mpendwa, wewe kudumu katika Bwana, kwa sababu yeye atakustawisha wakati mambo yanakuwa magumu. Si wakati wa kukata tamaa, si wakati wa kurejea nyuma katika wokovu kwa sababu kanisa zimefungwa, si wakati wa kurejelea dhambi kwa sababu hakuna tumaini. Lakini jioni ya leo Bwana atusaidie kila mmoja mmoja kwamba tutaendelea kudumu katika Bwana kwa sababu yeye ni mwaminifu, yeye aliyetuita. Nataka pia tusome mstari mmoja katika Petro wa kwanza. Tunasoma Petro wa kwanza 6:1-6. Petro wa kwanza mlango wa kwanza tunasoma mstari wa 6 na 7. Biblia inasema, na mfurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbali, kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipitayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekana kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Wapendwa, tunapojaribiwa tuhesabu hii kuwa faida, kwa sababu katika majaribu haya hapo ndipo baraka zetu zilipo. Hapo ndipo Bwana amekusudia kutustawi na kutuimarisha. Mtu hawezi sema imani yake imestawi.
Mtu hawezi sema ameweka mizizi katika imani pasipokuwa amejaribiwa, kwa sababu hapa inalinganishwa imani hii ama majaribu haya, kujaribiwa kwako kunalinganishwa na dhahabu ambayo ni lazima ipitie kwenye moto, na dhahabu ijapo kuwa imechomwa inakuwa imestawi na imekamilika, na dhahabu hiyo inakuwa ni yenye dhamana ya hali ya juu kwa sababu ya kupitia katika moto. Hivyo unapopitia katika jaribu la namna yoyote, ni vizuri kuhesabu faida, kwa sababu hapo ndipo Bwana anataka kukustawi, Bwana anataka kukuimarisha, Bwana anataka kuaibisha sasa maadui zako, Bwana anataka kukuinua katika utukufu mpya. Mtu haendi darasa lingine pasipo afanyiwe mtihani, lakini wengi tumeanguka mitihani ya Bwana. Bwana akatuletea mitihani ambayo ni mambo madogo tu, ili kwamba tukaingie katika utukufu wetu, ili kwamba akatupromote na kutuinua tuingie katika hatima zetu. Lakini wengi tulijiondoa kwa sababu ya majaribu. Lakini jioni ya leo ni vizuri kufahamu kwamba majaribu, wakati wa majaribu ndio wakati mzuri wa kustawi. Bwana yeye hutenda mambo kinyume na akili za mwanadamu. Biblia inasema kwamba ufahamu wake hakuna yeyote anayeweza kumfikia. Na anasema kwamba hata akili ya mwanadamu ambayo ni ya juu sana haijakaribia upumbavu wake. Hivyo Bwana anatenda mambo kulingana na jinsi vile imempendeza. Wapendwa, kufaulu kwako si wakati mambo ni mazuri. Kustawi kwako si wakati hali inanena vizuri. Lakini ni vizuri kuwa na nia hii kwamba Bwana anaweza kukustawi wakati wowote, ijapo kwamba kuwe na changamoto ya aina gani. Wakati wa changamoto ndio nafasi nzuri ambayo Bwana amekusudia kwamba ukastawi. Nataka tusome mstari wa mwisho katika Petro wa kwanza, na tunasoma mlango wa 4. Petro wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 12 tunapomalizia, na najua Bwana atatusaidia. Wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu, unaowapata kama moto ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Lakini mnavyoshiriki mateso ya Kristo, furahini ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Tufurahi tunapopitia mateso. Majaribu haya ambayo yanakuja katika maisha yetu yamekuja ili kutustawisha, wapendwa. Na hapa imeandikwa hivi kwamba msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu. Kuna mambo ambayo yametokea, kuna janga hili la korona ambalo liko kati yetu. Tusione kwamba ni ajabu, lakini tujitie nguvu tukijua kwamba sisi tunajaribiwa ili kwamba wakati Kristo atakuja katika kishindo, sisi tutakuwa katika shangwe na ushindi pamoja na yeye. Mtu hawezi sema ameshinda mbio kama hajapigana vita. Hivyo wapendwa, ni vizuri kuzoea mambo ya namna hii yanapotokea katika maisha. Ujitie nguvu na ukuwe na tumaini, ukijua kwamba kweli mimi nitashiriki mateso haya kwa niaba ya Kristo. Mimi nitashiriki shida hizi ili baadaye nitakuwa na sababu ya kusherekea pamoja na Kristo wakati ushindi utapatikana. Haitufai chochote kuhangaika, lakini korona itakapoisha na iwe kwamba tumedumu katika Bwana na tumeshinda vita hivi, tutakuwa na sababu ya kusherekea. Hatuwezi sherekea kama hatujapigana. Hatuwezi sherekea kama hatujashinda, na hatuwezi shinda kama hatujapigana. Vita vyovyote vile ni lazima tung'ang'ane na tupigane ili mwishowe tuwe na ushindi. Na mimi sijui ni hali gani unapitia, lakini mahali ulipo Bwana ananena nasi jioni ya leo kwamba ni vizuri kuwa tayari kwamba Bwana anaweza kukustawi hata wakati wa majaribu. Na Bwana awabariki sana, na tuonane wakati mwingine. Amen.